Mi siwezi kusema kwamba kuna kitu cha utofauti kwa sababu toka azae nilikuwa naishi kama mume wake. Yaani chochote kile ambacho anahitajika kufanyiwa mwanamke ambaye ameolewa, mimi nilikuwa nakifanya. Kwa nilikuwa naishi kama mtu ambaye ameoa. Licha kwamba mwanamke alikuwa kwao. Yaani majukumu yote yale ya kusema kama wewe umeoa, yote yale ambayo unayafanyaga kwa mke wako, mimi nilikuwa nayafanya. Hiyo ndoa haipo. So eti wanafanya masiala. Tusubiri tu siku ya sherehe Dogo Zuu atatoka nje ili tuende kushinda kule.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Hii hapa ni Benety Media Online. Fanya basi kama una subscribe, kushare, kulike na comment ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Na leo ni siku nyingine ya kitofauti sana ambapo utakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na Bob GM. Kwa hiyo kuwa nasi chonjo ili uweze kujua kabisa nini ambacho utakwenda kubonga naye. Nyuma kamera nipo na Boni. Vipi?
Fresh.
Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Uko poa?
Yeah.
Mishe zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu zinaenda.
Ya, ukiwa kama Bob GM nadhani ni muda sasa hujaachia kazi mpya. Hivi ni kwa nini?
Yeah, ni kitu cha mwezi sasa hivi, unajua tuko kwenye maandalizi. So tutakuja kuachia kazi hivi hivi karibuni tu. Najua haitopita hata wiki mbili sijaachia kazi. Kwa kukaa attention na mitandao yangu.
Ya, lakini nimekwenda kutembelea ulimwengu wapo YouTube. Nimekwenda kukutana kabisa na matukio yako ukiwafurahisha akina mama kwa kuwasaidia kidogo sabuni. Hivi ni kitu gani ambacho kwenda kufikiria hadi uweze kufanya matukio hayo?
Ya, unajua kama nilivyoongea kule ilikuwa ni Jumapili ambayo nilisema hii Jumapili ni Jumapili ambayo niko na happy nayo na Jumapili ambayo iko poa kabisa. Nikasema sio vibaya nikitoa tu hiki kiasi cha hela nikanunua sabuni hapa nikawatafuta watu ambao wameamkia kwenye mtaro siku hiyo ili nipate kuwapa sabuni. Kwa nilifikiria tu ni swala na ambalo pengine walikuwa hawakumbukwi watu wa kwenye mitaro. Unajua kule ni watu wengi wanaendaga kule kwenda kufua. Sasa nikasema acha kwanza nikashare happy na hawa watu, nikafanya nao kitu kimoja. Ndio maana niliamka siku ile asubuhi nikaenda kuachia sabuni.
Ya, hadi uweze kufikiria kuwakumbuka akina mama. Hivi kuna tukio lingine ambalo limeshafanana tukio hilo kwako wewe?
Tuseme hakuna tukio, sema nilijifeel tu kufanya vile. Lakini ni namna tu fulani niliona tu niende nifanye kule.
Ya, lakini baada ya kufanya tukio hilo hakuna comment yote ya ajabu ambayo umekutana nayo kuhusiana na mashabiki zako au?
Ya, cha kwanza nilipata hongera sana, lakini sikupata negative kabisa. Lakini comment nyingi zilikuwa za ku appreciate, oh, umefanya vizuri sana, kitu kama kile, na wengine hawakuwa wanategemea. Kwa watu, kwa sababu wengine wamezoea kwa wazee, sijui watoto nini, kama hivyo, lakini tulifanya kule kwenye mtaro. Alafu kwenye mtaro nimependa sana kwenye kumbe wake zetu wakienda kule waga wako wapi sana zaidi hata nyumbani. Mpaka nikajuza, mbona wadada ni wa moto sana. Na wale wamama ambao wako kule. Nilipenda sana. Naweza nikapata round ile nilienda kule, naweza nikapata ila nyingine nikatafuta mtaro mwingine. Nenda hata nikawaachia kwa sababu wengine walilaumu, mbona hukuja huku? Kasema huko tunakuja siku nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tena kwenye mtaro mwingine tukaenda kufanya vile.
Oh, kwanza nikupe hongera sana Bob kama Bobo kwa kufanya tukio hilo kuwakumbuka akina mama. Lakini pia vile vile tumekwenda kuzungukia kwenye peji zako za Facebook, WhatsApp. Kuna baadhi ya picha na clip ambazo umekwenda kuziachia sana ukiwa pamoja na Mama P, yani Sabrina kama mke wako. Hivi ni kitu gani ambacho umekwenda ukifili baada ya kufanya hivyo?
Yeye, unajua sasa hivi ni rasmi naishi na Mama P. Kwa kile kitu siwezi nikasema eti kuwa ni cha ajabu au mimi ni kawaida yangu nikiwa naye na posti, na sio leo tu, tutaendelea kuona na posti. Mi mtu ambaye nampenda na kitu ambacho nakikubali waga nakiweka wazi. So niseme kwa sasa naishi na Mama P ni official kabisa, ni mke wangu, naishi naye nyumbani. Ndio.
Oh, hongera sana kwa sababu ni kitu ambacho watazamaji hawakutarajia. Maana baada ya tukio ambalo lilikwenda kupita pale, Wewe pamoja na Franksio, watu walicomment maneno mengi sana. Ukiwa kama wewe baba mzazi wa pia ambaye ni mme sasa hivi wa Sabrina, kama Sabrina, watu walizani kwamba baada ya tukio lile kila mmoja ataishi kivyake, kwa sababu ni tukio ambalo lilikwenda kuzua gumzo nyingi sana na watu walicomment mambo mengi ya ajabu. Sasa kwa sasa umekwenda kujiamulia kabisa kuchukua jiko hilo. Hivi baada ya kufanya maamuzi hayo, hakuna comment zingine za ajabu ambazo umekwenda kukutana nazo?
Sisi unajua kwenye maamuzi usiishi kwa sababu ya comment. Mimi siwezi kuishi kwa sababu ya comment. Naishi kwa sababu ya maisha yangu, sawa? Kwa mtu unaweza ukajifeel kucomment vibaya. Mimi napenda comment mbaya sana. Kwa sababu comment mbaya waga nazifurahia sana. Kwa sababu gani? Nikijua tu kuna kitu nakifanya wewe kinakukera, hicho kitu naongeza bidii sana kukifanya, kwa sababu siku moja uje ukipenda hicho kitu. Kwa siwazagi sana kuhusu comment mbaya, na siwezi kuishi au kubadilisha maisha yangu au kubadilisha mfumo wa maisha yangu au kufanya kile ambacho natakiwa kufanya kwa sababu ya comment. Comment zipo, zitazidi kuwepo na zitaishi tu hizo comment. So siwezi kufanya kitu, siwezi kuchukua maamuzi yangu au kuacha kuamua maamuzi yangu kwa sababu ya comment. Comment zitakaa tu. Yeah.
Oh, hongera sana. Ya, lakini pia baada ya kufanya maamuzi hayo, nadhani mastaa wengi sana wanapochukua jiko wanakwenda kuandaa party fulani kwa ajili ya kufurahia pamoja na familia, lakini kwako imekuwa ya kitofauti sana, yani ya silence. Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo?
Unajua tumefanya hivyo kwa sababu tupunguze hekaheka. Unajua huyu ni sio eti kwamba kuna watu ambao hawajui au tufanye ni kitu kipya. Watu wanajua nilikuwa naishi naye. Na najua watu mkiwa mmezaa ni lazima mtakuwa mnaishi. Sawa? Kwa ni swala ambalo tumefanya tu kumtoa kwao, kama alivyokuwa anaishi kwao ndo anaishi sasa hivi. Alikuwa kwao tulikuwa tunaishi naye na hapa tunaishi naye. So sikuona sana ukubwa tufanye heka heka nyingi sana kwa hili jambo. Sababu sio kwamba eti tuna bombo la ni muya ambayo pengine wengine hamjui ndo tungefanya hivyo, lakini huyu ni mtu ambaye mnamjua sana. Kwa ni sikutaka sana hiyo heka heka. Ndio.
Oh, poa sana. Lakini pia vile vile wanasema watu ambao tunaishi kwenye ndoa tuna raha yetu bana. Kuna wengine wanasema wananawili, nilikuwa mweusi sasa hivi nimekuwa mweupe. Wewe kama wewe unaweza kusema neno gani hapo?
Hilo nitakuja kuliongea huko mbele, tuangalie baada hata miezi mitatu. Nitakuja kuwapa majibu niwaambie hii kazi ni ngumu au sasa hivi na enjoy kuwa nayo, kwa sababu sasa hivi naelekea kueneza wiki, siwezi nikasema kwa sababu sijachukua muda. Tufanye baada ya miezi mitatu nitakuja kutoa majibu halisi. Ndio.
Ya, lakini ukisema ni baada sasa hivi unaingia kwa wiki mbili, tayari kuna utofauti ambao umeshakwenda kuuona. Sawa? Unaweza ukauelezea, lakini pia kama kuna kitu ambacho unahisi kwamba eti hichi hakijakaa poa, unaweza ukaelezea kwa sababu wewe ni star. Sawa? Na maisha yako sasa hivi sio kwamba eti ni maisha ya private sana. Ni maisha ambayo yanafuatiliwa kwa mitandao na watu mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sisi tunachokihitaji ukijua, kwa sababu Sabrina kama Sabrina alikuwa akiishi kwao pamoja na mtoto wake. Sawa, na kuna changamoto ambazo alikwenda kuzipitia kule nyumbani kwa wazazi na wengine. Wewe pia hivyo hivyo. Na mpaka sasa hivi mkuja kumleta hapa, kuna yale mambo mengine ya kitofauti ambayo umeshakwenda kuyaona. Tunahitaji sasa tujue ni kitu gani ambacho unakwenda ukifili wewe kama wewe baada ya kumchukua Sabrina.
Mimi siwezi kusema kwamba kuna kitu cha utofauti kwa sababu toka azae nilikuwa naishi kama mume wake. Yaani chochote kile ambacho anahitajika kufanyiwa mwanamke ambaye ameolewa, mimi nilikuwa nakifanya. Kwa hiyo nilikuwa naishi kama mtu ambaye ameoa. Licha kwamba mwanamke alikuwa kwao. Yaani majukumu yote yale ya kusema kama wewe umeoa, yote yale ambayo unayafanyaga kwa mke wako, mimi nilikuwa nayafanya.
Ya, nisikushike mdomoni kaka. Lakini pia baada ya kumchukua Sabrina, siku hizi hatuoni kabisa ukiposti ukiwa na Mary, eh? Yale mazoea karibu kabisa yamepungua sana kwa asilimia 70 na yani hata mkitembea hatuoni tena. Hata Mary siku hizi hatumuoni. Shida nini?
Mary ametoka kidogo. Unajua Mary amekuwa mtu wa safari safari. Kwa na safari zake na za kwangu sasa hivi zinakuwa kama hazishikani. Sasa hivi nilikuwa mjini. Nilivyokuja siku ambayo nimefika, yeye ndo ameenda. Sasa na kitu kingine unajua ni mwanamke ana ubizi wake, pengine Vile vitu ambavyo vinatukutanishaga havijapatikana. Tunakutana tu, mwanangu vipi fresh. Ikiwa tu ni swala la kazi, kama tuna vibe zetu, njoo tukae hivi tufanye vitu, shoot clip. Tuna shoot clip. Sema tu ambacho unaweza ukasema ukaribu wewe ni hauoni zile clip. Lakini ukaribu upo. Wewe zile clip ambazo ulikuwa unaziona hapo nyuma ndo uzioni tena.
Hamna, mimi naziona kwa sababu tukia awali ulikuwa ukifanya, yani ukiamka tu mna shoot clip, mnaposti. Hata kama umesafiri anakuposti, eza wewe unamposti. Lakini siku ambayo ulikuja kumchukua Sabrina kumweka ndani, yeye ameposti emoji akiwa analia. Sijui kama alikumute kwa sababu najua wewe hujaona. Wewe hujaona, lakini kuna emoji ameziposti na maneno ambayo kabisa mtu akiwa yupo sad. Unaona?
Aliposti nini? Maana nitakuwa sikuona. Aliposti nini naye?
Ya sio kwamba eti ya kuona, ndio ule utofauti ambao mimi nasema. Unaona? Hapo zamani mlikuwa na ukaribu sana, lakini baada ya kuchukua jiko sasa hivi ukaribu haupo, na kuna baadhi ya posti ambazo zinamaanisha.
Basi nitakuwa sikuziona, lakini sidhani kama aliposti hizo, pengine alikuwa na mudi yake fulani. Lakini kwa kuhusu eti anipostie mimi emoji za kulia, hayo hapana. Akija mtaona hizo posti, kwa sababu si wifi yake naye ameongezeka hapa kwenye timu, mtawaona wote, msijali.
Lakini watu tunasema kwamba itakuwa ni sherehe ya kwanza kutoka kwa mke wako kupunguza mazoea na wanawake wengine.
Kupunguza mazoea na wanawake wengine. Mke wangu anaga mazoea, sio mtu ambaye anapenda penda makundi kundi sana. Sawa? Sio mtu ambaye anapenda makundi sana, lakini nikimwambia fanya hivi atafanya. Na wale ni mawifi zake. Kwa ni lazima utawaona naye. Na tuseme tu mambo mengine anakuja huko maisha, tutaishi tu huko mbele, tutajua namna ya kuishi huko mbele.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media. Hapa ni Benety Media Online na nyuma ya kamera yupo Boni. Kwa hiyo endelea kuwa nasi mwanzo mwisho ili uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na Bobu. Sasa hivi sio Bobu tena, ameshakuwa ni mume wa mtu, ameshachukua jiko ameliweka ndani. Kwa hiyo tuweze kujua kabisa Bobu tayari ameshaoa na ana mke. Hivi kaka Bobu, ni kitu gani cha kwanza baada ya wewe kumchukua mke wako? Kitu gani ambacho alikwenda kushauriwa wewe kama wewe?
Mke wangu nishauri. Mke wangu mimi sio muongeaji sana. Yaani inaweza kafikiana anaweza kuwa na kitu cha kukuambia na asikuambie kwa sababu sio muongeaji sana. Na afu mimi kidogo anakuwa ni muoga muoga kwangu. Kwa sababu unajua mimi akili zangu muda mwingine kwake sio nzima nzima sana. Kwa anaweza akakosea kitu mimi nikawaka. Kwa hiyo sio mtu ambaye anapenda sana kuniongelesha ongelesha. Ikiwa kitu cha kuongea anaweza kaongea tu mara moja, akaongea kama yani hamaanishi, kumbe amemaanisha. Kwa hiyo hakuna kitu ameniambia mpaka sasa.
Ya kaka Bobu, nadhani siku hizi ndoa ambayo watazamaji na watu wengi hapa kwetu walikuwa wakitarajia ilikuwa ni ndoa ya Nyago Man pamoja na Dogo Zuu. Lakini kabla ya wewe ukafanya maamuzi yako, hivyo nadhani ni kipi ambacho ndugu yako kama Nyago atakwenda ukihisi?
Ndugu yangu kwanza ni ndugu yangu. Unajua siku nimechukua mke nimwambia bro, mama mtu kaja nyumbani. Kaambia oh fresh sana mwanangu. Unajua mpaka hiyo ndoa ije mpaka ratiba za Dogo Zuu tunazijua sisi wote. Kwa hiyo hapa inabidi tu yeye awatangazie wa siku fulani kinawaka. Hiyo sherehe ni sherehe kubwa, watu waamini. Siku hiyo itakuwa ni siku ya vibe. Unaona? Hiyo siku itakuwa vibe sana na hiyo ndoa ipo. So eti wanafanya masiala. Tusubiri tu siku ya sherehe Dogo Zuu atatoka nje ili twende kushinda kule.
Okay, lakini tumekutana na komenti mbalimbali baada ya hizo posti yani kutrend mtandaoni. Walisema kwamba ndio alivyoanza kwa Shani, Shani alikuwa ni msanii mzuri sana, lakini baada ya kuchukuliwa tu na Nyago amezima. Sasa hivi amekuwa ni Dogo Zuu. Dogo Zuu ametrend sasa hivi kwamba siku ni siku kinawaka. Hivi wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa Dogo Zuu baada ya kuchukuliwa na Nyago?
Kuzima, unajua kuzima ikoje? Kuzima huwezi ukasema eti amezima kwa sababu ameolewa. Unajua mtu akiolewa anaingia kwenye majukumu ya ndoa. Na kuna watu wengine akiolewa hawezi zile heka heka za muziki. Sawa. Ule muda wake hawatoweza kuugawa kwa mtoto, agawe kwenye ndoa na agawe kwenye muziki.
Sasa unaweza ukasema hata huyu mume wake umforce, lakini utamkuta huyu mtu ana majukumu haya mengine hayawezi. Utakuta tu mtu ametulia kwenye ndoa. Lakini kama utaweza haya majukumu, unaona mtu muda wake utaruhusu, anaweza akafanya mziki. Wapo wengi ambao wako kwenye ndoa, wasanii mastaa ambao tunaona na wanafanya mziki. Sasa inategemea sasa upate muda mzuri. Mziki unaomba muda. Kama Zuu anaweza akaweza. Sawa? Zuu anaweza akaweza kama akiwa anapata muda mzuri wa kufanya mziki. Na tuseme kwa Zuu kuzima siamini, kwa sababu Zuu anapenda mziki na ataendelea kufanya mziki. So siwezi kusema kwa sababu ya Shani kuzima ni Nyago. Mimi nitasema tu ni muda wa Shani, pengine ndo au kukaa sana kwenye mziki. Muda wa Shani ulikaa sana kwenye ndoa. Yes.
Kwa hiyo wewe unahisi kati ya Shani na Dogo Zuu ni nani ambaye amekuwa sana na muda wake kwenye mziki? Aidha ni nani ambaye alikwenda kujibeza hadi sana na masuala ya sanaa?
Zuu anajibezi sana kwenye sanaa na Zuu ni mtu ambaye anapenda mziki kuliko Shani. Sawa? Kwa hicho kinaeleweka. Hata ukiangalia bidii ya Zuu na ya Shani utakuta tu kuna mmoja na bidii kuliko mwenzake.
Lakini hata hapo awali Shani alikuwa ni msanii ambaye amejituma sana na alifanya kolabo nyingi, alitrend. Yawezekana ikawa ni moja kati ya sheria ambazo ameziweka kwa wake zake. Hatujui labda kwa Dogo Zuu itakuweje, lakini tunajua kabisa sio halali mke wa mtu kuingia tena kwenye mambo ya sanaa. Kama kwako wewe umechukua Sabrina. Sabrina alikuwa ni msanii, lakini sasa hivi hayupo tena. Sawa? Yote ni kwa sababu ya majukumu ya ndoa. Kwa hiyo wewe ukiwa kama ndugu yake, sawa, kitu hicho unakisije au na jambo gani la kuongea?
Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kuwa hayo ambayo mnazungumza hayana ukweli na ni namna tu mmekariri. Sawa? Namna mmekariri. So tuseme mimi naamini kuwa Zuu atafanya mziki. Mpeni muda, acheni ili lipite, mtakuja kuniamini siku moja. Zuu ataendelea kufanya mziki. Na kama atakula pause, unajua ambacho pengine kinaweza kikampa pause ni swala la ujauzito. Hapo ndo ambako mtu pengine kuna mchanganya ujauzito na kumlea mtoto mpaka afikie kutembea pengine au afikie miezi 6. Kwa kuna pause moja ambayo inaweza kukuchukua hata mwaka au nusu mwaka, kwa sababu tukisema mimba ikianza miezi 8 au miezi 7 unakula pause mpaka unafika kuzaa. Mtoto afikishe naye miezi 6 utakuta nini imeanza kuchukua miezi 9 hivi nakimbilia mwaka. Kwa lakini najua atatengeneza hapo, hakutokuwa zile kaeka. Kuna mtu unaweza ukazaa lakini ukafanya kazi. Naamini hilo. Kwa msikariri sana, kila mtu akizaa anaweza akanini akaachana na mziki. Sabrina yupo, siku akipenda kuimba ataimba. Ni yeye sasa apende. Mimi Bobu nataka niimbe. Hela studio ipo, kila kitu kipo. Lakini kama hakuna siku anakuja, mimi anakaa tu hapa ameridhika na ndoa yake. Unamwacha yeye asharidhika na ndoa. Lakini akitaka Bobu siku moja na mimi nataka kuimba, nataka nitoe ngoma, namchorea ngoma. Naifanya kila kitu nakamilika na anaimba. Lakini sasa kuna wale wanawake yani akiolewa, imeisha. Utosikiaga na kuuliza mambo ya muziki, utosikiaga yani kuna mtu mwingine anakuambia hata simu hataki kugusa, yani ameridhika zake na ndoa. Sasa hizo lawama mnakuwa mnazileta kwa simu bwana zao, kwa sababu tunaonekana tuliwaoa hatuwafanyishi tena kazi wakati wenyewe wameridhika na ndoa. Unaona kitu kama hiko.
Yeah, okay, asante sana. Lakini pia neno la mwisho kuhusiana na kolabo ya Nyago Man pamoja na Mr. Gave.
Hiyo remix ni kali sana, najua muda wa siku mbili au siku mbili challenge imekuwa 1K challenge sasa hivi. Kwa ile ni chupa kali sana. Na mzee kaenda kugusa tena. Unajua kwenye ile ngoma kulikuwa kumekosa ladha ya kibembe. Ndugu zangu wanakoseaga sana. Unaona sisi ni watu ambao tunaburudisha ndugu zetu. Kwenye ile ngoma kulikuwa kumekosa ladha ya kibembe kwenye ngoma ya Mr. Gavi. Na ndio maana umeona Nyago amegusa kibembe kimekaa. Naamini hii verse ya Nyago tena ndio itakuja kuwa kubwa kwenye ile ngoma. Kwa sababu gani? Kuna kibembe. Na zile ngoma tunazipeleka kwa wabembe. So wao wanakumbuka tu, yani kila mbembe unakumbuka ni hata kidogo tu, yani kwenye hata unakukuta hata bridge au chorus au verse.
Verse 2 ukiona mimi nitaimba tu, yani changanya kilugha kidogo kwa sababu iwafikie na ukubwa wa ndugu zako. Ukiimba Kiswahili kweli wanaelewa, lakini verse ya Kibembe inakuwa bora sana kuliko verse ya Kiswahili kwa Wabembe.
Kweli? Kwa hiyo naamini Nyagomeni na Mr. Gevu, Nyagomeni amekwenda kabisa kuinua tena hiyo kitu hapo.
Ndio.
Kwa bila Nyagomeni hiyo kitu isingepanda.
Kitu ilikuwa iko vizuri, lakini kuna ubora fulani wengine ambao wameuleta ambao tena itafanya iwe viral. Kwa alifanya akamaliza ngoma, ilikuwa yani ilikuwa ngoma ilikuwa imejaa. Lakini Nyago tena amekuja kuongeza utamu mwingine, tena ngoma itapaa tu.
Okay. Tumekuelewa na tumeweza kufahamu mambo mengine ambayo labda watazamaji walikuwa hawayajui. Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi sinaga mashabiki, masela, ndugu zangu, wauni, watu ambao wananikubali. Hivi karibuni nitakuja kudraw ngoma nyingine. Kaeni tu chonjo na mitandao yangu, ndio inatoaga taarifa kila kitu. Inatoa tarehe, inatoa title ya nyimbo, inakutolea challenge. So kama hujawahi kuni follow au kunifuatilia, so tafuta kwenye mitandao ya kijamii Bob GM, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kuniona kwenye screen. Tafuta mitandao yote Bob GM utanipata. Follow hizo akaunti ili uwe unapata update zangu zote. Pamoja, hii ni Benety Media. Hii ni TV yetu. Huwezi kukutana na wazungu hapo, utakutana na watu kama sisi na mastaa wote wa hapa Checheni. Ni taarifa za hapa tu ndo zinadondoka hapa. So niseme tu nawaheshimu sana wote ambao wananitazama na ambao wanafuatilia hii TV. Shukrani sana.
Neno la mwisho kwa mabachela.
Mabachela, bakieni huko huko, msitamani kuja huku. Mtaumia nyinyi.
Yeah. Yeah, bana hapa ni Bob GM amekwenda kumsikia sasa hivi sio single tena. Kwa sasa hivi ana mke ndani ambaye ni Sabrina Mama P. Kwa hiyo umekwenda kumuelewa, amesema kwamba kuhusiana na ndoa ya Nyago pamoja na Dogo Zuu, ya alivyokwenda kuishi Nyago na Shani sio vile ambavyo atakwenda kuishi na Dogo Zuu. Kwa hiyo tegemea vitu vizito kutoka kwa Bob GM, na wewe ambao hujakwenda kusubscribe channel yetu ya Benety Media, fanya kusabu ili wa kwanza kabisa kupata update zetu kwa wakati. Nyuma kamera nipo na Boni.